Cannibal ndiyo mimi, kichwa kibao, natema juu ya microphone, sura mbovu.
Kumekuwepo na tofauti kubwa kati ya miji hii miwili, Mombasa na Nairobi, sio tu kisiasa, pia kimziki.
Mwanadamu si utajiri. I wish to be a millionaire, sonko na watambia.
Tofauti hii imepelekea wasanii wa mkoani Pwani kuwa na chuki baridi na wenzao kutoka Nairobi. Lakini ni kipi ambacho hakitendeki mkoani Pwani?
Ni tuseme exposure, kwa sababu ukibaki Mombasa unabaki tu Mombasa, una think Mombasa, kila kitu Mombasa. Lazima ukiwa Mombasa pale ama kama msanii mahali sehemu yoyote, lazima utoke nje uangalie wengine wanafanya nini na ujue vipi mimi nitaendelea kimziki wangu, nitauendeleza kivipi, unajua, yeah.
Cannibal mtindo wake umewachanganya wengi.
Sio watu wanielewi, lakini mimi nafanya hip hop reggae. Hip hop reggae ni mix ya hip hop na raga vile vile, kwa sababu nilianza mziki na reggae music. Alafu sasa katikati nikaja kupenda hip hop, ikabidi tena nikazifuse tu hizo mbili.
Amefananishwa sana kimtindo na msanii Lil Wayne.
Nafikiri ni yeye anataka kuwa kama mimi, kwa sababu hata ukicheki kimiaka mimi ni mkubwa nafikiri. Yeah, tulianza huu mchezo kabla hata yeye alikuwa hajulikani, unaona. So ilikuwa tu tuseme mipangilio ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi siwezi hata siku moja kutaka kuwa yeye, maanake sina matatu, si ningekuwa na matatu kila mahali, lakini shata ni shata. Yeah.
Kila mtaa mikono juu, my friends, yeah.
Kwa mtazamo wake, sababu kuu kwa wasanii wa mkoani Pwani kupuuzwa ni nini?
Watu wa Mombasa wamedharauliwa kwa njia moja ama nyingine, lakini Mombasa talanta iko, na kwa sababu wao wenyewe kule watu wa Mombasa pia hawajichukulii serious, ndio mtu mwingine akuchukulia serious. Unajua inaanza na wewe, alafu mwingine pia ataona kweli huyu anajitambua yuko wapi. Msanii akitoa ngoma tu ikichezwa kwa redio, ikishikilia chati, mtu ana relax, unaona, na ajui kama kuna video na si video tu ya kawaida, video nzuri.
Kinacholemaza vipaji ni kutokuwepo na mikakati ya kueleweka.
Kwanza ni wewe mwenyewe kwa akili yako vile unavyojipanga na mahali unapo aim. Alafu pili ni kuchukulia serious pia kazi yako, kwa sababu mimi nachukulia serious kazi yangu inakuja kwanza. Yeah. Alafu una make sure pia una deliver kitu kizuri kama msanii, unakaa chini unafikiria utunzi, art, unajua si kuuza, unaangalia ile utunzi kwanza. Alafu kitu cha tatu unaweza sema kizuri kinajiuza chenyewe.
Anachozingatia sana ni kuipa picha nzuri mziki wake kwa mashirika makubwa.
Just good music, good videos, and we mwenyewe you una maintain your image.
Nipe mic yenye sura mbovu, juu ya kick na snare, MC mimi na
Kwa sasa wenzangu wa mkoani Pwani, Cannibal ni kama mtalii.
Tuseme sasa hivi niko huku Mombasa, kama ni kwenda ni matembezi ama kusalimia familia, marafiki, lakini kimakao niko huku, ndio nimehama kabisa.
Kufanikiwa ndani ya mji wa Mombasa pia inawezekana.
Siri kubwa naweza sema kutoka kule nyumbani ni kuwa aggressive kwanza. Lazima uprove kama wewe unaweza simama on your two feet. Yeah. Ngoma nzuri ipigwe kwa maredio, ikubalike nini, ikubalike na si peke yake tu ati Mombasa peke yake, ikubalike hata tuseme Kenya kama nchi.
Kilio juu ya instrumento.
Na uhusiano wake na Sharama bado upo wima, anadai hivyo.
Kwa sasa hakuna kazi yote tumeshirikiana, lakini tutafanya kitu kwenye albamu yangu na Sharamani kama ndugu yangu.
Bila power shatana pa hip hop, nipe love au chini utakaa, wanafagilia machis komanda na shopi.
Ndiyo kazi anayoipigia debe kwa sasa, albamu ambayo amewashirikisha wasanii wengine wa Afrika Mashariki na Kati.
Naweza sema nimefanya na Kamau Keishaka, Naz, Lord Eyez wa Nako Tunako. Nimefanya na AY.
Na ndani kote mitaa, naibuka sherehe VIP niko na vichaa gangster.
Tuliweza kufanya zoezi la kutunga mziki tukishirikiana na producer wa AMG Provoke.
Superstar nje na ndani kote mitaa, naibuka sherehe VIP niko na pita KTN. Hapa leo nyote mtakaa hip hop, ipe love au chini utakaa. Wanafagilia machizi koma ndani ya showbiz. Sherehe pombe nitembezee kizee, nisione paparazzi ni starehe sipo kazi. DJ ni hip hop paka che.
Ukimuita Cannibal Shata, kichwa kibovu, sura mbovu, haujakosea. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Leo.